Yes, katika matamasha mawili ambayo yameweza kufanyika hizi siku mbili za hivi karibuni, ambayo ni babu kubwa, wameanza kufanya Simba Sport Club na pia wamekuja kumaliza Young Africans siku ya jana. Ikumbuke tu kwamba katika matamasha ambayo yameweza kufanya vizuri, by the way, ni yale matamasha yote ya Simba pamoja na Yanga. By the way, tumeona kitu kizuri sana, tumeona ubunifu mkubwa ambao umefanyika pale. Tumeona aina tofauti tofauti, maudhui ambayo wamekuja nao ni ya kipekee sana. By the way, tumeona vitu vingi sana, lakini pia issue nzima ambayo imenileta hapa ni kuweza kudiscuss issue ya wasanii ma headliner, yani Zuchu pamoja na Mbosso Khan. Kumbuka tu Mbosso Khan yeye aliweza kuperform pale siku ya Simba Day, lakini pia Zuchu aliweza kuperform pale Young Africans akiwa kama headliner. Sasa katika mitandao ya kijamii kuna discussion kubwa sana katika issue zote mbili ambazo zimeweza kufanyika kati ya Simba pamoja na Yanga, wengine wakidai kwamba bwana Mbosso Khan aliua sana, lakini pia wengine wamekuwa wakidai kwamba Zuchu yeye aliweza kuperform vizuri sana na aliua pia. Sasa leo nataka niwaelezee au niwape fact kuhusiana na hichi kitu au niweze kuwanyoshea kutokana na vitu ambavyo wamekuja nao wasanii, kwamba tumeona ubunifu mkubwa umeweza kufanyika katika pande zote mbili, pamoja tumeona pia live performance imefanyika vizuri sana pia. Bila kusahau ni kwamba pia lazima tu appreciate ambacho wamekifanya Azam TV, kwamba tumeona production ni nzuri sana. By the way, kwa upande wangu mimi nimeweza kuona production nzuri sana ambayo wameweza kuifanya Azam TV. Ukija kwa upande wa TV, ukija kuangalia kwenye TV unaona kabisa wow, unaona hii wanafanya kitu kizuri sana, yani unaona kabisa it is really HD. Lakini tuachane na hivyo vitu, sio issue yetu ambayo imetuleta hapa leo. Leo tunaenda kudiscuss zaidi kwamba ni nani aliweza kuwa kwenye live performance, nani aliweza kufanya vizuri katika siku ya Simba Day na Yanga Day. By the way, tumeona wasanii wengi sana wakitumbuiza, wakipiga live performance pale, lakini pia tumeona ubunifu tofauti tofauti wa wasanii. Tuachane na hao pia, tuanze kwenye ma headliner ambako ni Mbosso Khan pamoja na Zuchu, kwa sababu hao ndo wamekuwa discussed sana kwenye mitandao ya kijamii. Tuanze na Mbosso Khan ambako yeye ndo alianza kwa mara ya kwanza kabisa pale katika dimba la Benjamin Mkapa, siku ambayo walifanya utambulisho Simba na kila kitu ambacho kiliweza kufanyika pale. Sasa upande wa Mbosso Khan, Mbosso Khan yeye alikuja na utofauti wa kipekee sana, yani kwamba the way ambavyo alikuja watu hawakutarajia kama labda Mbosso Khan angeweza kuja vile ambavyo ameweza kuja. Kwanza tumeweza kuona the way ambavyo ameandaa script, ametengeneza pia na movie ambayo imeonekana kuna namna moja ama nyingine watu wakidai kwamba amekopi au kuna sehemu kaitoa hiyo movie. Nadhani kuna movie moja inaitwa Fury, Mad Max huko mwaka 2015 nadhani huko nyuma, hiyo movie iliweza kufanya vizuri. Sasa Mbosso Khan yeye ndivyo ambavyo aliweza kuja na ubunifu huo, lakini pia ubunifu wa kipekee sana by the way, kwa sababu watu hawakutarajia the way ambavyo amekuja. Kitu pekee ambacho pia nimekipenda kwa Mbosso Khan ni kwamba pia the way ambavyo ametoka kule kutoka nje hadi kwenda uwanjani, the way ambavyo ameingia pia uwanjani na style ambayo amekuja nayo ni kwamba amekuja ni kama vile ametekwa, yani ni mtu ambaye ametekwa na mazombi, kwa maana the way ambavyo walivyokuwa wameact ni kama mazombi wamemkamata, sasa kuna mahali wanampeleka. Sasa ubunifu huo bwana, mimi ambacho nimefurahi haukuishia tu kwa wao, bali pia the way magari ambao wamekuja nayo safiri kama bajaji, the way ambavyo wamezikata, decoration za rangi ambazo wamezitumia, tuseme tu ni wow, unajua kabisa walichokifanya ni kitu kizuri sana. Lakini pia nimeweza kuona Mbosso Khan akipiga live performance pale, kulikuwa na vibe kubwa sana kwa watu, kitu ambacho nime appreciate sana. Lakini pia kingine ambacho nimeweza kupenda pale kwa Mbosso Khan ni kwamba aliweza ku appreciate au aliweza kutoa maua kwa msanii Alikiba ambaye ijulikane tu kwamba King of Music Alikiba aliweza kuingia pale na kuweza ku appreciate pia ambacho anakifanya Mbosso Khan, japo yeye hakuweza kuimba. Lakini pia kingine ambacho kimenifurahisha ni kwamba Mbosso kuweza ku appreciate na kuimba ngoma ya Alikiba akidai kwamba anarudisha fadhila, kitu ambacho nimependa sana. Lakini pia madansa wa Mbosso Khan wameweza kufanya vizuri sana, kuna upekee sana ambao umefanyika. Sasa hivyo vyote vimeweza kufanyika na Mbosso Khan. Kitu kingine ambacho ni cha mwisho zaidi ni kwamba Mbosso Khan toka alivyoingia hajabadilisha muonekano wowote ule. Yani yeye mwenyewe ameingia kama alivyo vile vile mpaka anamaliza show, ndivyo ambavyo aliondoka pia. Sasa kwa upande wa Zuchu ambako aliweza kufanya live performance pale siku ya jana, ni kwamba pia Zuchu aliweza kufanya kitu kikubwa sana. Tumeona pia akibadilisha muonekano zaidi ya mara tatu pale, muonekano mpya pamoja na stage pamoja na ngoma ambazo alizokuwa anaingia nazo. That's why lazima tu appreciate kile ambacho amekifanya. Kwanza Zuchu ni msanii wa kike, nadhani ni msanii wa kike, lakini pia mwenye ubunifu mkubwa sana. Tuache uongo, lazima tuende kwenye ukweli kwamba Zuchu amefanya kitu kikubwa sana, Hasa pale ambako ameweza kubadilika, ameweza kubadilisha mavazi, ameweza kubadilika kwenye stage, the way pia ambavyo ameingia. Kitu ambacho pekee nilichofurahi ni kwamba creativity au ubunifu ambao ameufanya Zuchu ni kwamba pia kwenye kuingia pale, yani alivyoingia, ameingia kuna namna ambavyo ameingia na ni kama tunda la mgomba nadhani ambalo sasa linatoa mbegu, yani ni kama tunda la mgomba ambalo sasa linatoa tunda, yani ua ambalo linatoa tunda, by the way, tunda ambalo linatoa mbegu. I don't know niwekeje sawa, lakini pia ni kwamba ni kama lile dude la mgomba ambalo linachomoza and then linatoa mtoto pale. Unaona kama ambavyo tumeona kwa chini, pia tumeweza kuona majani majani ambayo ni makavu, pia tumeona na majani mengine ambayo ni ya mabichi by the way. Kwa kitu ambacho watu ameingia nacho Zuchu kimekuwa kama discussion kutokana na the way ambavyo ameingia nacho, yani kama kimeleta discussion kubwa sana kwa sababu ameingia na kitu pekee sana. Lakini pia kitu cha pili ambacho amekifanya Zuchu ni kwamba pia ameweza kubadilika. Kuna namna hivi aliweza kubadilika kutokana na ngoma ambayo alikuwa anaimba pale, alibadilisha pia mavazi na style ambayo alikuwa anaimba pale, kitu ambacho ni appreciate sana. Lakini kingine ni kwamba pia amebadilika kwenye stage, kutoka stage moja mpaka stage nyingine, kutokana na pia ambacho alichokuwa anaimba. Pia Yanga, ubunifu ambao wameufanya ni jukwaa fulani ambalo walikuja nalo kama redio fulani hivi. Niseme tu kwamba Zuchu aliweza kufanya vizuri sana. Itoshe tu kwamba kusema Zuchu aliweza kufanya vizuri, kulikuwa na vibe kubwa sana, lakini pia kwa upande wa Simba pia kulikuwa na vibe kubwa sana. Sasa kwenye ubunifu ni nani aliua hapo? Yani nani ambaye alifanya vizuri, nani ambaye aliua zaidi katika ubunifu ambao uliweza kufanyika? Niseme tu kwamba Mbosso Khan aliweza kufanya vizuri kwenye live performance, kwenye kuimba, lakini pia Zuchu aliweza kufanya live performance ambayo ni kubwa sana. Kwa upande wangu mimi naweza ku appreciate ni kwamba tu Zuchu aliweza kumzidi kidogo Mbosso Khan kwa upande wa creativity kutokana na kile ambacho ameweza kuja nacho, lakini pia Mbosso Khan pia ameweza kumzidi Zuchu kidogo. Sasa hapo sijajua wewe unaweza ukawa na majibu ya yote ambayo ameweza kufanyika. Kumbuka tu usahau kusubscribe, nenda pale YouTube andika Mponela Updates kwa ajili ya kupata updates zote ambazo zimeweza kufanya vizuri sana. Bye bye.